Marioo amefunguka video yake ya iPhone. Tuseme ni ngoma yake ya iPhone. Ngoma yake ya iPhone ilitegemea kutoka siku hizi mbili tatu ambazo ameachia audio, na ilikuwa ni wakati wa yeye kufanya promotion ya ngoma yake ya iPhone. Sasa kwa sababu ukimya ulikuwa mwingi na ni ngoma ambayo sasa hivi imeingia kwenye jamii, watu wengi wametoka kuikubali hii ngoma. Mashabiki wakawa wanauliza ni nini ambacho kinaendelea mpaka Marioo kukaa kimya kwa muda mrefu wakati promotion ya ngoma ya iPhone haifanyiki. Na Marioo amefunguka kwenye Insta story yake na kueleza sababu za kwa nini mpaka sasa hivi ngoma yake iPhone haijafanyiwa promotion, na promotion kwa nini imesimama, lakini ni kwa nini ye mwenyewe amestop kuitangaza hiyo ngoma ya iPhone. Kwa mujibu wa Marioo kupitia Insta story yake amepost na kusema kwamba sababu zilizomkwamisha yeye kuendelea kuifanyia promotion ngoma ya iPhone na kuachia video ya iPhone kwa sababu viongozi ambao wanasimamia mziki BASATA wameona kwamba ni ngoma ambayo haina maadili na haijakizi vigezo vya kupitishwa kama ngoma ambayo inaweza kachezwa Tanzania. So imekuwa ni sababu ya kufanya hiyo ngoma kutokuonekana kwenye mitandao ya kijamii, na ndio maana unaona Marioo amestop zile clip promotion, kuambia madansa labda wafanye hivyo vitu. Always tunavyoona kwenye watu wanavyofanya, namna ambavyo wanapromote ngoma zao ni the same to Marioo pia kuona. Kwa hiyo so hiyo ni sababu ambayo imesababisha ngoma ya iPhone kutokuwa promoted, ni kwa sababu BASATA wameona kwamba ngoma ya iPhone haifai kwenye maadili ya Tanzania, na ndio maana wao pia wameizuia. So imeibua maswali mengi kwa mashabiki, kwa sababu watu wengi wameweza kujiuliza ni kwamba wanataka kuniambia ngoma ya iPhone ya Marioo haina maadili, lakini ngoma ya Jaiva Mtoto Kautaka mpaka leo iko mitandaoni na inafanya vizuri kwenye mainstream there, inaonekana vizuri, inazidi kwenda kimataifa. So watu wameweza kujiuliza maswali, ngoma ya iPhone ya Marioo ubaya uko wapi? Hicho ni kitu ambacho hata sisi pia tumeweza kuuliza. Kulikuwa kuna jokes nyingi, inawezekana labda uongozi wa BASATA hawatumii iPhone, lakini hizo ni jokes za mashabiki. Lakini kikubwa watu wengi walikuwa wanajiuliza ni kitu gani kimetokea mpaka tuseme ngoma ya Marioo ya iPhone haina vigezo vya kupigwa Tanzania au haiwezi kupitishwa. Kwa hiyo sasa hivi uongozi wa Bad Nation uko kwenye majadiliano na BASATA kuona ni namna gani sahihi ya kufanya kile ambacho kimeanzishwa kiendelee, aidha kubadilisha mfumo, labda kujua ni namna gani ngoma inaweza kawa release, labda kuna vitu vya kubadilisha, ama aidha labda kuna mashairi hayahitajiki kwenye hiyo ngoma yabadilishwe basi ili ngoma irudi mjini, kwa sababu ni ngoma ambayo mashabiki wameikubali. Ni ngoma ambayo sasa hivi kwenye club zote kubwa ambazo unazijua inafanya vizuri. So watu wengi wameweza kujiuliza ni kwa nini ngoma ya Marioo kuzuiwa, na wao kama wao mashabiki wanaona labda hakuna kosa katika ngoma ya Marioo, japokuwa BASATA wamezuia, bado tunaisikia kwenye hizi club zetu za mjini inapigwa. Sijajua ni aje na ni system gani ambayo wao kama serikali wanaitumia kuzuia ngoma ambayo wao wameizuia isichezwe ikiwa tayari ishaingia kwenye jamii. Sijajua ni system gani ambayo wanaitumia kuzuia hiyo ngoma, lakini hiyo ndo sababu ya Marioo kuto ku release ama kuto kuendeleza kile ambacho alikuwa anataka kukifanya, kwa sababu ulikuwa ndo wakati ambao sasa hivi wa kufanya promotion ya ngoma zake ama ngoma yake iPhone. Labda sasa hivi tungetegemea kuona clip nyingi watu wakicheza na mitindo tofauti tofauti ya ngoma ya iPhone, lakini pia sasa hivi pia tungetegemea kuona labda maandalizi ya video na vitu kama hivyo. Hatujui kama video tayari ishafanyika ama haijafanyika, lakini naamini labda ndio ilikuwa ni time ambayo Marioo pia ndo anaenda kufanya hiyo video yake. So hatujui kama kuna video tayari ishafanyika, maana yake ni hasara tayari, kwa sababu ni ngoma ambayo tayari iko banned na wenyewe BASATA wako chini sasa hivi kwenye majadiliano kujua ni namna gani sahihi ya kusolve hii kesi. Lakini hiyo ndo sababu ya Marioo kutokuendelea kupromote ngoma yake iPhone, japokuwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii inafanya vizuri, hilo hatukatai. Lakini sasa serikali kama serikali, kuna namna ambavyo wameona kwamba ngoma haiko sahihi, kuna vipengele labda bado havijawa sahihi, kwa sababu unajua wasanii wetu sasa hivi wanapeleka ngoma BASATA kwa ajili ya kurelease, kwa ajili ya kulinda ile tunasema mila na desturi zetu za Tanzania. Labda kuna aina ya ngoma ambazo sisi kama Watanzania sio vitu ambavyo tunataka tusikilize. Labda kuna aina ya maneno ambayo kwenye jamii yetu sisi kama Watanzania ni kitu ambacho cha ajabu. Ndio maana labda BASATA wakaona kuna namna sahihi ya kuzuia hii ngoma. Lakini pia tumefuatilia pia comments za mashabiki wengi wa Tanzania wamekuwa wakitazama BASATA kama ni moja kati ya sehemu ambayo inaferisha wasanii kwa dhumuni la kusema kwamba kulingana sasa hivi na utandawazi wa kijamii, generation imebadilika sana. So mambo yamezidi kuwa makubwa. Huwezi ukaenda kwenye lifestyle ambayo watu walikuwa wanaishi 1961 ama 2000, huwezi kuishi hiyo style. Sasa hivi ni 2024, ni miaka mingi ishapita. Watu wanabadilika kila siku. Tumeona wasanii wenzetu wa huko mbele wanafanya vitu tofauti tofauti, na ndio maana sisi pia tunasema kwamba wenzetu ni wabunifu. So pale ambapo wasanii wetu wanatamani kubuni vitu ama kuonyesha namna gani sahihi wanaweza wakafanya jambo kubwa, tusiwe kama sisi ndio wa kwanza kuwavunja nguvu na kuona kwamba kitu hakiwezekaniki. Sasa hivi dunia ipo kwenye utandawazi, uwazi, mambo yako wazi. So kikubwa ni serikali kuona namna sahihi ya kuangalia pia wasanii na kuwajali na kujua zile gharama ambazo wao wamezitumia, kwa sababu kama kina Marioo kuingia studio kumlipa producer kuandaa mziki mpaka kuachia, maanake ni pesa nyingi ambayo imetumika mpaka hiyo kazi inaandaliwa. So ikitokea ngoma haiko sawa, basi kuwe kuna namna sahihi ya uongozi kuona kwamba inaweza vipi ikawasaidia wasanii, kwa sababu kumfungia msanii mziki wake ni moja kati ya kitu ambacho unaweza ukamfelisha ama ukamtoa kwenye mstari, kwa sababu hujui gharama ama hujui alifanya vipi ama hiyo pesa alifanya vipi ili kuipata hiyo pesa na kuwekeza kwenye hicho kitu ambacho yeye amekifanya. So uongozi wetu wa BASATA pia watazame, isiwe kama ni njia ambayo inaweza ikawakandamiza wasanii wetu kwenye moja na mbili, kwa sababu you never know kama video ilikuwa ishafanyika ama haijafanyika. So pole kwa Marioo, wacha tuone uongozi wa Bad Nation na uongozi wa BASATA kama kuna namna wanaweza wakafika kuona kwamba kipi ni sahihi kinaweza kikafanyika ili kazi iachiwe na mambo mengine yaendelee, mtonyo uendelee, kwa sababu ngoma tayari iko street na watu wanashaikubali, challenges wanafanya, lakini kwenye maklabu ya mjini haya ngoma inapigwa kila muda, kwa hiyo ni ngoma ambayo inakubalika. So kitu ambacho tunaamini pia serikali yetu ya Mama Samia inaweza kafanya kitu poa kwa wasanii wetu na kuona namna gani ambavyo wanaweza wakasaidia hili jambo. So sisi tuko kimya. Bad Nation ameshatuambia Marioo kwamba ni kweli BASATA wameniambia wimbo wangu wa iPhone user haujazingatiwa maadili, na ndio maana mpaka sasa hivi umezuiliwa. So tusikilizie BASATA wanasemaje kwa kile ambacho kinaendelea sasa hivi.